Unaweka mikono yako juu,
Put up your hands as he's coming.
unapiga makofi kwa juu, sio kwa chini.
And clap your hands while the hands are up.
Amen. Karibu, karibu, karibu. Yes.
Hallelujah. Can we lift our hands to heaven wherever you are? For 1 minute, I want you to just worship him. 1 minute. Lift your hands to him and worship him for the revelation that is bringing into our lives. Can you lift your voice and begin to worship him? For the revelation we are receiving, for what he is dispatching to us. Lift your hand where you are. Just being obedient to the move of the Spirit. This is not a week for you to struggle with the Spirit. He wants to do a thing in your life. Just lift those hands to him and begin to worship him. Begin to worship him. Acknowledge that he's the only one you need. He's all that you need at this season. He's all that you need in your life. Just lift your hand to him as you wave them before the Lord as a sign of reference to the Almighty, the giver of life, the sustainer of life, the one who owns revelation, knowledge, and understanding. Lift hands and begin to worship him. Begin to worship him. Begin to worship him. Begin to worship. Begin to worship him. Begin to worship him. Begin to worship him. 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 Lord, we thank you. We thank you. We thank you. We return glory to you because you are faithful and you have judged us to be faithful to you. We return glory to you. In Jesus' name. Amen. Please don't miss. Before you take your seat, we're going to be reading a scripture together. I want you to honor and celebrate our bishop and mama. Let's celebrate them. Asante, thank you, sir.
Makofi ya askofu wetu pamoja na mama, ongeza makofi kwa ajili yao.
Thank you very much, sir. Mama, thank you. Amen. Please, let's all be standing.
Tuendelee kuwa tumesimama.
The book of Jeremiah 35.
Yeremia 35.
Please, let's all stand.
Tusimame wote.
We're going to read from verse 1 to 10.
Tunasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 kwa Mstari wa kwanza hadi wa 10.
Verse 1 to 10. The book of Jeremiah.
Kitabu cha Yeremia.
Because today we are starting a journey of warfare.
Leo tunaanza safari yetu ya vita.
Which is a journey of warfare.
Hii ni safari yetu ya vita.
And I think that you also have to invite your friends.
Nafikiri pia lazima uwe unaalika rafiki zako.
Because this journey is going to get tough.
Hii safari inakwenda kuwa ngumu sana.
The reason is because the last time I was here, I talked to us about altars.
Mara ya mwisho niliyokuwa hapa, niliongelea kuhusu madhabahu.
But there is an aspect that I didn't touch.
Kuna kipengele ambacho sikukiongelea.
Because I knew that I'm going to come back so that we can finish it.
Maana nilijua kwamba nitarudi Alafu tutakwenda kuimalizia.
And this Part that I'm sharing with you
Hii sehemu ninayoshirikiana na wewe
is the core value of the gospel.
ndiyo kitu cha msingi katika Injili.
Everything I taught you about the altar
Mengine ambayo umejifunza kuhusu madhabahu
was for you to have understanding.
ilikuwa ni wewe kuwa na maarifa.
But what I am teaching you this week is the reality of our relationship with God or with any spirit.
Ninachokifundisha leo huo ndio uhalisia wa mahusiano yetu pamoja na Mungu au na roho nyingine yoyote.
If you can break this thing, watch your Christian life.
Ukiweza kuvunja kitu hiki, angalia maisha yako.
If you can break it, I'm telling you, your Christian life will become a surprise to many.
Ukiweza kuvunja, nakwambia Ukristo wako utakuwa kushangaza kwa watu wengi.
So I'm going to be teaching us from one of my book, Breaking Evil Covenant.
Nitakwenda kuwafundisha kwenye kitabu changu kimoja, Kuvunja maagano ya kipepo,
Breaking Evil Covenant.
kuvunja maagano ya uovu.
Jeremiah chapter 35.
Yeremia 35.
I will read verse 1 to the end very fast.
Mstari wa kwanza hadi wa 10 kwa haraka sana.
Then she will read, and then we will start.
Alafu nitasoma, alafu tutaanza kwa pamoja.
The word of which came unto Jeremiah from the Lord in the days of Joiakim, the son of Josiah, king of Judah, saying, Go unto the house of the Rechabites and speak unto them and bring them into the house of the Lord, into one of the chambers, and give them wine to drink. Then I took Jaazaniah, the son of Jeremiah, the son of Habaziniah, and his brethren, and all his sons, and the whole house of the Rechabite. Verse 4. And I brought them into the house of the Lord, into the chamber of the sons of Hanan, the son of Igdaliah, a man of God, which was by the chamber of the princes, which was above the chamber of Maaseiah, the son of Shallum, the keeper of the door. Verse 5. And I set before the sons of the house of the Rechabites pots full of wine and cups. And I said unto them, Drink ye wine. But they said, We will drink no wine. Why? For Jonadab, the son of Rechab, our father, commanded us, saying, Ye shall drink no wine, neither ye nor your sons forever. Neither shall ye build house, nor sow seed, nor plant vineyard, nor have any, but all the days ye shall dwell in tents, that ye may live many days in the land which ye be strangers. 8. Thus have we obeyed the voice of Jonadab, the son of Rechab, our father, in all that he has charged us, to drink no wine all our days, we, our wives, our sons, nor our daughters, nor to build houses for us to dwell in, neither have we vineyard, nor field, nor seed, but we have dwelt in tents and have obeyed and done according to all that Jonadab our father commanded us. Read.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, kusema, enenda nyumbani mwa Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumbani kwa Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Basi nikamtwaa Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia na ndugu zake na wanawe wote na nyumba yote ya Warekabi, nikawaleta ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu, Kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kilikuwa juu ya chumba cha Maaseya mwana wa Shalumu bawabu. Nikaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa Rekabi, nikawaambia, "Nyweni divai." Lakini wakasema, "Hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai, na ninyi wala wana wenu." Mstari wa 7, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni. Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, ya kwamba tusinywe divai siku zote, sisi na wake zetu na wana zetu na binti zetu, wala tusijenge nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mizabibu wala konde wala mbegu. Mstari wa 10, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii tukafanya sawasawa na yote aliyotuamuru Yonadabu baba yetu.
Amen.
Amen.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
give us understanding.
tupatie kuelewa
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Now sit down for one few minutes.
Tunaweza kuketi.
I hope you came ready to pray.
Naamini mmekuja mkiwa tayari kuomba, si ni kweli?
I hope you came ready to pray.
Naamini umekuja uko tayari kwa ajili ya kuomba,
Because the dimensions of prayer we're going to be going in
Viwango utakavyokwenda navyo kwenye maombi
is going to be very serious.
yatakwenda kuwa ni maombi ambayo yako serious sana.
I will give you some direction for like 30 minutes.
Nitakupatia maelekezo ya dakika 30 tu,
Then we will rise to pray.
tutainuka katika kuomba.
Yesterday I told you
Jana niliwaambia kwamba agano linapatia roho
that covenant gives spirit the legal right over our lives.
uhalali juu ya maisha yetu.
And I made you to understand that every covenant
Nikakufanya uelewe kwamba kila agano
come with terms and conditions.
linakuwa na vigezo na masharti.
And I told you yesterday that every covenant
Pia nikasema jana kwamba kila agano linakuja na faida na pia linakuja na madhara yake
come with benefits and also come with consequences when it is violated.
pale linapokiukwa.
So the place we read from will give us an understanding
Tuliposoma jana inatupatia uelewa
of a certain family that were born again.
wa familia fulani ambao walikuwa wameokoka,
They were members of a church.
walikuwa ni watu wa kanisa fulani,
They were pastored by Jeremiah.
walikuwa wako chini ya mchungaji Yeremia.
In the scripture, Jeremiah is not a minor prophet.
Kwenye maandiko Yeremia sio nabii mdogo.
Jeremiah is a major prophet.
Yeremia ni nabii mkubwa.
He has pastored these people
Amewachunga watu hawa
for over 30 years.
miaka zaidi ya 30.
He has pastored this family for over 30 years.
Ameichunga hii familia miaka 30 na zaidi.
But Jeremiah was wondering, every Sunday, people come to give testimony of houses they build, of wedding ceremony, of children they are borning, of cars and things.
Yeremia akawa anashangaa kila Jumapili watu wanatoa shuhuda nyumba walizojenga, harusi zao, watoto waliozaa, magari na vitu.
But there was one family that had no testimony, but they were consistent in church.
Kulikuwa na familia moja kanisani hawakuwa na ushuhuda, walikuwa wanaenda kanisani kila siku, hawakosi kanisa, wanakuja kama familia.
They don't miss church. They come as a family. When they come, you will know the family is in charge.
Wakifika mtafahamu kwamba kanisani wanaweza kuomba.
They can pray. But Jeremiah was wondering, How can I have such church members
Yeremia Akashangaa, itakuwaje na watu kama hawa kanisani kwangu
and they are not getting testimonies?
na hawanipi shuhuda?
How can I have such church members but there is no miracle in their life?
Itakuwaje na watu kama hawa kanisani, hakuna miujiza katika maisha yao?
That is the trouble of a pastor.
Hiyo ni shida ya mchungaji.
When a pastor pastored you, he wants to hear testimony.
Mchungaji akiwa na kuchunga, anataka asikie shuhuda,
He wants to see miracles.
anataka aone miujiza, maana miujiza na shuhuda
Because miracles and testimony are the proof and the confirmation of the grace of God that rests on the man of God.
ni uthibitisho kabisa kwa ile neema ya Mungu inatulia juu ya mtumishi wake.
So when he prays for you, he expects a miracle.
Anapokuombea anategemea muujiza, akikuombea anategemea shuhuda.
When he prays for you, he expects testimony. But for 30 years, one family had no testimony.
Miaka 30 familia moja haikuwa na shuhuda.
So Jeremiah went to God to pray, to find out why is this family not having a miracle?
Yeremia sasa akaenda kwa Mungu kuomba aweze kugundua kwa nini familia hii hawana muujiza, kwa nini familia hii hawana shuhuda.
Why is this family not getting testimony? So as he was praying, God came to Jeremiah and said to him, what you are asking me, I cannot answer you.
Alivyokuwa nao, Mungu alimjia Yeremia akamwambia, unachoniuliza siwezi kujibu.
But there is something that you must do.
Yupo mtu, kuna jambo lazima ufanye, nawe utajua kwa nini familia hii wako kanisani lakini hawana muujiza.
Then you will know why this family are in church, but they can't get a miracle. And he said to him, when you go back, gather all the sons of the Rechabite
Akasimamia, ukirudi wakusanye wote wana Warekabi,
and bring them into the house of God.
walete kwenye nyumba ya Bwana.
When you bring them, put pots of wine,
Ukisha waleta, weka vyombo vya divai pale, weka bakuli za divai, waambie wale watu wale wanywe.
put the pot of wine and tell them to drink. If they can drink, then something will change.
Kama watakunywa, jambo litakalobadilika.
But if they don't drink, then you will know why they are in church, but there's no result.
Wasipokunywa, utajua ni kwa nini wapo kanisani ila hawana matokeo.
So Jeremiah returned and called the family of the Rechabite and brought them to the house of God.
Yeremia akarudi akaita familia ya Warekabi katika nyumba ya Bwana, akahubiri kidogo, alafu akaomba, akawaambia, nimewawekea mbele zenu mabakuli ya divai na vikombe.
And he preached a little and prayed. And he told them, I have set before you pots with wine, with cups. Take the cups, take wine and drink.
Chukua kikombe, chota divai, alafu mnywe.
And for the first time, the house of the Rechabite, they looked at Jeremiah and said to him, we will not drink wine.
Kwa mara ya kwanza ile nyumba ya Warekabi wakamwangalia Yeremia, wakamwambia, tutakunywa divai kwa wakati wote.
So all the time that Jeremiah served wine in the church, they don't drink.
Yeremia alikuwa anatoa divai kanisani, walikuwa hawanywi.
And Jeremiah said, why?
Akasema, kwa nini?
And they said to Jeremiah,
Wakamwambia Yeremia, sisi familia ya Warekabi hatuwezi kunywa divai kwa sababu Yonadabu
we, the family of Rechabite, we can't drink wine because Jonadab, our father, said unto us that we should not drink wine.
baba yetu alituambia sinywe kamwe divai.
Number two, he said to us, you cannot build house.
Cha pili akatuambia hamtajenga nyumba.
Number three, you can never plant seeds.
Cha tatu, hamwezi kupanda mbegu, hamwezi kupanda mbegu.
You can never give seed. Number four, you cannot work, but dwell in tents
Lakini cha nne, hamwezi kufanya kazi, lakini mtakaa kwenye hema kila siku.
all the days of your life. He said, for that you will have long life.
Akasema, kwa hiyo utaishi maisha marefu.
So I began to study who is Jonadab, and I discovered that Jonadab had a problem in their family.
Nikaanza kusoma Yonadabu ni kwa nani, nikagundua Yonadabu alikuwa na shida kwenye familia yao,
They were dying young.
walikuwa wanakufa wakiwa wadogo, wanakufa wakiwa wadogo, wanakufa tu.
People were dying. They were dying. So Jonadab went to a witch doctor and said, I don't want to die before my time.
Kwa hiyo Yonadabu akaenda kwa mganga kienyeji akamwambia, sitaki kufa kabla ya wakati wangu, nataka niishi maisha marefu kwa ajili yangu na watoto wangu.
I want long life for me and for my children. And they enter into a covenant.
Akaingia kwenye agano, utaishi maisha marefu, ila kuna
You will live long, but there are conditions.
Wine.
Hakuna kunywa divai.
Condition number 2, not build a house.
Lakini ya pili, jenga nyumba.
Condition number 3, don't sow a seed.
Tatu, usipande mbegu.
Condition number 4, don't work.
Lakini cha nne, usifanye kazi yoyote.
If you don't do these things, we will make sure you have long life.
Usipofanya haya, tutahakikisha na maisha marefu.
So Jonadab agreed
Akakubaliana Yonadabu katika haya masharti.
on that condition. They returned and told his family.
Akarudi akawaambia familia yake, kuanzia leo ukioa mwanamke, mwambie, kwenye nyumba hii hatunywi divai, kwenye nyumba hii hatujengi nyumba, hatutoi mbegu na hatufanyi kazi, Tunakaa kwenye mahema.
He said, from today, when you marry a woman, tell her, in this family, we don't drink wine. In this family, we don't build, and we don't give seed, and we don't work. We stay in tent. So I begin to wonder, when you come to Tanzania, when you go to Kenya, you will see vast land.
Nikaanza kushangaa, pia kwa Tanzania, ukienda Kenya, utaona nchi iko tupu, na hii ardhi inamilikiwa
And this land is occupied by a very powerful tribe.
na kabila ambayo lina nguvu sana na ni tajiri mno, Wanaitwa Wamasai, wana mang'ombe, wana pesa, ila hawajengi nyumba,
And they are very rich. They are called the Maasai. They have cattle. They have money. But they don't build house. They live in bushes.
wanakaa msituni, wanakaa kwenye mahema na mali yote walionayo.
They live in tents with all their wealth. So I begin to wonder, how can a man be very rich, has cows, but living in a tent?
Nikaanza kushangaa, inawezekanaje mtu anakuwa tajiri, ana mang'ombe, anakaa kwenye hema?
There is an agreement.
Kuna kubaliano.
Many of you sitting here, you are not aware of a certain agreement that your ancestors, they entered before you are born.
Wengi tumekaa hapa, haujui agano fulani baba zako waliingia kabla hujazaliwa.
No wonder you struggle to do some things, but they are not working, because in your family there was an agreement.
Ndio maana unapambana kufanya mambo ila hayafanyi kazi, kwa sababu kwenye familia yenu kuna agano.
Tonight, by the mercy of God, any evil agreement, any evil agreement that was entered on your behalf, it shall be broken.
Usiku wa leo, kwa rehema za Mungu, agano lote la uovu, agano ya uovu yaliyoingiwa kwa niaba yako itavunjika, itavunjika, itavunjika.
It shall be broken. It shall be broken. Stand on your feet, say it shall be broken.
Useme itavunjika.
Say it shall be broken.
Simama useme
Say every evil agreement will be broken.
kila maagano ya uovu yatavunjika.
Every evil agreement concerning me and my family shall be broken.
Maagano ya uovu yanayonihusu familia yangu yatavunjika,
Shall be broken. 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 Shall break.
Yatavunjika.
Sit down.
Kaa sasa.
They were not aware
Wao hawakujua
that there are consequences.
kwamba yako madhara.
They are in the church, but they have to obey Jonadab, their father, because he said, you cannot build, you can drink wine.
Ndio wapo kanisani, lazima watii kule, wamtii Yonadabu baba yao, maana baba yao alisema huwezi kujenga wala huwezi kunywa divai.
I will break it one after another.
Tutavunja baada moja baada ya nyingine.
What does wine represent?
Divai inawakilisha nini?
Wine represents celebration.
Inawakilisha kusherekea.
Oh, Jesus, help me here.
Yesu nisaidie.
Wine represent what?
Divai inawakilisha nini?
Celebration.
Kusherekea.
In John chapter 2, when Jesus came to the wedding
Yohana sura ya 2, Yesu alipoenda kwenye ile harusi, kwenye harusi ya Kana Galilaya, kulikuwa hakuna divai.
in Cana of Galilee, they have no wine. It means celebration is ending.
Sherehe ilikuwa inakaribia kuisha.
So anywhere there is no wine,
Popote ambapo hakuna divai, lazima sherehe iishie pale.
celebration ends. If your marriage does not have wine, celebration will end.
Kama ndoa yako haina divai, sherehe pale inaishia hapo.
If your business does not have wine, no celebration.
Kama biashara yako haina divai, hakuna kusherehekea.
So wine represents celebration.
Kwa hiyo divai inawakilisha kusherehekea.
When Abraham was returning from war, he met Melchizedek, the king of Salem.
Ibrahimu alipokuwa anarudi kutoka katika vita, alikutana na Melkizedek, mfalme wa Salemu.
He had no beginning, he had no ending.
Hakuwa na mwanzo, hakuwa na mwisho.
When he met Abraham, he said, blessed be Abraham, possessor of heaven and earth.
Alikutana na Ibrahimu, akasema abarikiwe Ibrahimu aliyemiliki mbingu na nchi.
And Melchizedek gave Abraham wine.
Na Melkizedek akampatia Ibrahimu divai.
Don't drink wine.
Usinywe divai.
Meaning no celebration.
Kumaanisha hakuna kusherehekea kwenye nyumba Hebu fikiria familia.
Can you imagine a family? No celebration.
Hawajawahi kusherehekea kitu chochote.
Anytime they gather is to mourn.
Kila wanapokusanyika ni huzuni tu na kulia.
They don't gather to laugh.
Hawakusanyiki kwa ajili ya vicheko.
Because the covenant said,
Maana agano linasema kwenye hii familia hakuna kusherehekea.
in your family, no celebration. There are many of you sitting here.
Wengi tumekaa mahali hapa.
There has never been celebration in your family.
Hujawahi kusherehekea katika familia yako.
But every year, there is mourning and crying.
Lakini kila mwaka kuna vilio na misiba.
Because the covenant of the ancestors say
Maana agano la mababa
there should be no celebration.
linasema basi hapatakuwa na sherehe hapa.
From tonight till Sunday.
Kuanzia jioni leo mpaka Jumapili.
I don't know the covenant, an agreement they made with any spirit that stop you from celebrating life.
Sijui hilo agano au mapatano waliofanya na roho yoyote inayokuzuia usherehekee maisha.
In the name of Jesus, that agreement will be nullified.
Katika jina la Yesu, hilo agano litavunjika.
That agreement will be nullified.
Hilo agano litabatiliwa.
That covenant will be broken.
Hilo agano litavunjika.
Lift your right hand.
Inua mkono wako wa kuume.
Say agreement
Sema agano
nullified.
libatilishwe.
Say evil covenant
Maagano ya uovu vunjika.
break. So these people can celebrate.
Hawa watu hawawezi kusherehekea kabisa.
Now the third second thing, he said to them, you can't build a house.
Lakini kwa sharti la pili aliwaambia, hawawezi kujenga nyumba nyinyi.
We have a covenant in our family, in our tribe.
Tuna agano kwenye familia yetu, kwenye kabila letu.
We don't build houses.
Hatujengage nyumba sisi. Hatujengi nyumba.
That's why some family here, you gather money.
Ndio maana kuna familia ziko hapa, mnakusanya pesa,
The moment you want to start building, it's like hell loose.
unakaribia tu kujenga, ni kama kuzimu inafunguka.
Your finances go through hell.
Uchumi wako unapitia mateso.
But you're wondering, I was doing well until I make up my mind to start building.
Au unashangaa, ni kwamba nafanya vizuri tu, ni mpaka nilipoamua mwenyewe kuanza kujenga.
The moment I want to build, finances cut.
Na unataka kuanza kujenga tu, uchumi unakatika wote.
Anything you want to build, whether it's a business, whether it's a marriage, something will rise and say, we don't build.
Kila unataka kujenga kitu, labda ni biashara, labda ni ndoa, yaani kwa kuna kitu kinaendelea, wewe sisi kwetu hatujengi.
So many of us sitting here, we saw money, we could not build because there is an evil covenant that forbids
Wengi tuliokaa hapa, unakaa na pesa na hatuwezi kujenga. Iko agano la uovu ambao linakataza wewe usijenge kitu chochote.
from building. I don't know what I'm talking to somebody here.
Sijui kama naongea na mtu mmoja mahali hapa.
Are you with me here?
Je, naongea na mtu?
Are you with me here?
Uko na mimi?
Now watch this.
Angalia hii tena.
I was preaching some years ago in one of our states in Nigeria.
Nilikuwa nahubiri miaka mingi iliyopita katika sehemu ya majimbo yetu kule Nigeria, panaitwa Bayelsa.
They call Bayelsa. There was this guy whose name is called Dennis.
Kulikuwa na huyu mtu alikuwa anaitwa Dennis,
He worked with an oil company.
anamiliki kampuni ya mafuta, wanafanya kazi na Shell, Shell Company.
In fact, he worked with Shell Shell Company. And he was one of the top officers in that oil company.
Alikuwa anachukua katika ile ofisi ya mshahara wake tu,
His salary in a month, his basic salary at that time was about $7,000
mshahara wake tu kwa mwezi katika wakati huo ilikuwa ni kama dola 7,000.
basic salary.
Uwe mshahara wake anapeleka
So by the time housing allowance, transport, driver, domestic staffs, health,
wakitoa allowance ya nyumba, allowance ya safari, labda na dereva, malipo yake madogo madogo la afya yake pia,
he's going home with about $11,000
anaibaki kama na dola 11,000 kila mwezi.
every month. And when he met with me,
Alipokutana na mimi alikuwa analia, akasema, mtumishi wa Mungu,
he was crying. He said, man of God, I heard you preaching about evil covenant.
nimesikia ukihubiri kuhusu maagano ya uovu, nataka unielezee kidogo.
I want you to explain to me. So we started talking.
Tukaanza kuongea pale.
While we were talking, he said something.
Wakati tunaongea alisema kitu, akasema,
He said, this is what I get every month.
hiki ndicho napokea kila mwisho wa mwezi,
But on the 13th or 14th of every month,
tarehe 13 au 14 ya kila mwezi, mimi
I start asking my driver
naanza kumuuliza dereva wangu kama ambaye namlipa mshahara, na
that I pay salary, my gate man, my security on the gate, my cook, and my colleagues.
mtu wangu wa getini pale, mpishi wangu na ndugu zangu wengine, nauliza maswali, Naomba hela kidogo jamani, sina kina, sina kitu.
I start asking them to please borrow me something. I am broke, I don't have anything. So some of them thought maybe I'm building a very big mountain.
Wengine wakadhani labda kuna mahali najenga lijumba kule, ndio maana naishiwa na hela mapema.
That's why money finishes. So when I said, there's a project I'm handling.
Wakasema kuna kitu kinashughulikia.
So they said, we understand.
Wakasema tunaelewa.
It must be massive. He said, yeah.
Wakasema kama kazi kubwa, yeye kubwa sawa.
He said, man of God, I am not building anything.
Akasema lakini mtumishi wa Mungu, sina ninachokijenga.
Number two, look at me.
Lakini cha pili, niangalie,
I am 47 years old.
na miaka 47 sijaoa, sina hata girlfriend.
I am not married. I don't even have a girlfriend. When I start a relationship with a girl, after few days, the girl walks away.
Nikianza mahusiano na binti, baada ya siku chache yule binti mwenyewe ananikimbia.
I have never broken a lady's heart.
Sijawahi kuvunja moyo wa binti yeyote.
He said, ladies breaks my heart.
Ni mabinti ambao wananiacha mimi.
That was the first time I know here that lady can break a man.
Hiyo ndio nimesikia kwa mara ya kwanza imemtokea mtu, sijawahi kusikia mambo hayo.
Wait, wait. Yeah, I've never heard. I thought man is the one that break ladies' heart.
Sijawahi kusikia mwanamke anavunja itakuwa mwanaume ndio anavunja mwanamke, lakini huyu sasa anasema mabinti ndio huwa wananiachaga mimi, wananiacha hata kama nina cheo kikubwa kule ofisini kwangu, mtumishi wa Mungu, sina mpenzi.
But this one, he said, ladies walk out of me. In spite of his position, he's a man of God. I don't have a girlfriend. Number two, I am the firstborn in my father's house.
Lakini cha pili, mimi ndo mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba ya baba yangu, wadogo zangu wote wananitegemea.
My younger ones, they depend on me. It has reached a point I can't pay their school fees.
Imefikia mahali siwezi kulipa hata ada yao.
And they are wondering, what is happening to me?
Wanashangaa nini kinakutokea.
I cannot explain.
Mimi siwezi kuelezea pia.
I asked him, do you smoke?
Nikamwambia unavuta sigara?
He said, no.
Akasema hapana.
I said, do you take cocaine?
Labda unakunywa cocaine?
He said, no.
Akasema situmii.
I said, do you club?
Labda unalewa disco?
He said, no, I don't go to club.
Akasema mimi siendi.
I said, do you drink? He said, yes, but just small.
Unalewa pombe? Akasema ndio, lakini kidogo kidogo, nyumbani tu pale, ile siendi nje kule baa.
Mostly just in my house. I don't sit out. So I said, where does the money go?
Nikamwambia hii hela nyingi hivi inaendaga wapi?
He said, that is why I came to you to tell me.
Akasema ndio maana nimekuja uweze kuniambia nishangae, sijui inaenda wapi.
I don't know. So while we were praying, I saw something.
Tulivyokuwa tunaomba nikaona kitu, nikamwambia hebu subiri kwanza,
And I said to him, wait a minute. Do you normally have dream?
je, unapataga ndoto?
Tell me your dream.
Niambie kuhusu ndoto zako.
And he said to me, every 24th
Akaanza kuniambia kila tarehe 24 ya mwezi
of the month, I normally have a dream.
huwa napataga ndoto, na kwenye ile ndoto
And in my dream, I will see an old woman.
nitamwona mwanamke mkongwe
She will sit on tortoise.
angekaa katika, angekalia kobe, angekaa juu ya kobe.
You know tortoise? Tortoise. You know tortoise?
Unajua kobe, si ndio?
That one that has big back.
Kobe ambaye ana mgongo mkubwa hivi.
She will sit on tortoise.
Angekaa juu ya kobe, kobe mkubwa, angekalia pale juu hivi.
Very big one. She will sit on the tortoise. Every 24th, she will sit on tortoise.
Kila tarehe 24 angekalia pale kwenye
And she will hold me and be giving me breast to suck.
angenibeba mimi hivi, alafu ananinyonyesha,
Then I will wake up.
alafu ningeshtuka.
When I wake up, I will pray.
Nikishtuka naomba, sijui maana ya hii ndoto,
I don't know the meaning. So I said, you don't know the meaning? He said, I don't know the meaning.
sijui maana yake.
So I said,
Nikamwambia
let me explain to you.
ngoja nikuelezee.
Number one, the tortoise live inside water.
Cha kwanza, huyu kobe, kobe anaishi katika ndani ya maji.
But when he wants to lay its eggs, he goes outside, lay the eggs, and cover it, and return to the water.
Akitaka kutaga mayai ndo anatoka nje ya maji, alafu anataga mayai, alafu anafunika, anarudi kwenye maji.
When the egg ashes,
Mayai yakipasuka,
when the ashes,
mayai yakianguliwa,
they go back into the water.
wanarudi kwenye maji wale watoto.
I said, number one, when you see where tortoise lay eggs,
Hiyo ni ya kwanza. Ukiona pale ambako kobe anazalia mayai, wako mengi,
there are many. Tortoise can lay up to 30 to 40.
wanaweza wakataga mpaka mayai 30 mpaka 40.
But when he asks them, they return back to the water.
Akishawaangua wanaenda kwenye maji tena.
I said, number one, there is something in your family that no matter what you get,
Nikapata kwanza, kipo kitu kwenye familia yako ambacho haijalishi utapata nini, hutakaa nacho milele.
you will not stay with it forever. Anything you get, it will not stay forever.
Utakachokipata hakitadumu na wewe muda mrefu, na ghafla kinapotea.
It will soon disappear. I said, but for the old woman giving you suck, I am still don't know the revelation.
Nikamwambia lakini kwa huyu kikongwe huyu akakunyonyesha namna hii, sijaelewa bado ufunuo kwa hapo.
But we'll pray.
Tutaomba.
I said, have you told anybody this dream?
Kama kuna mtu amemwelezea ndoto hizi?
He said, no.
Akasema hapana.
I said, is your mother alive?
Mama yako yuko hai?
He said, yes.
Akasema ndio.
I said, go to your mother and ask her.
Nikamwambia nenda kwa mama yako muulize hii ndoto ambayo unaipata.
This is a dream you are having. So he went.
Kwa hiyo akaenda.
When he arrived at the village, he told the mother, "Mama, tell me, this is dream I've been having.
Akafika pale kijijini, akaongea na mama yake, mama, hebu nieleze, na naotaga vitu hivi, sijui ni nini.
I don't know it. What is a dream?"
Ndoto ni nini mwanangu?
He said, every 24th of the month, I see a woman giving me suck.
Akasema kila tarehe 24 ya mwezi ya mwezi naona namuona mwanamke ananyonyesha.
And the woman asked him, which date
Mwanamke akamwambia, ni tarehe gani inatokea hivyo?
you were born on the 24th?
Amezaliwa lini kwa tarehe 24?
You were born on the 24th.
Amezaliwa tarehe 24.
And the truth is, in this community, in this village, when you give birth to a male child, if it's a male child, you must, as soon as the child is delivered, you must carry the child.
Na ukweli ni kwamba katika jamii hii, katika kijiji chetu hiki, ukizaa mtoto wa kiume, kama ni mtoto wa kiume, ni lazima akizaliwa tu namna hiyo, lazima umchukue yule mwana, ni wanaume tu, lakini unambeba yule mtoto wa kiume hadi kwenye mto.
Only male. You will carry the male child to the river. There is an ancient
Yuko mwanamke mzee pale
that stays as she's the one that guides this community.
ndio anayelinda hii kijiji hapa tukiona, ndio anayeangalia hiki kijiji tunachokikaa hapa,
She's the one that look after the community so that evil cannot befall us.
ili uovu usitufuate.
You must take the child with the blood
Lazima umpeleke mwanao akiwa na damu yake kabisa juu ya mtoto, akiwa na kila kitu chake hutakiwi kumfuta kabisa, unampelekea pale, atambeba yule mtoto,
on the child, with the white, white thing. You can't clean the child. You bring to her. She will carry the child and sit on the crocodile or sit on the tortoise.
atakaa juu ya kobe,
Then she will bring her own breast.
watamletea
The first breast
maziwa ya kwanza lazima kunyonya ni maziwa yule binti.
the boy must suck is her breast. When the boy is sucking, what you will notice is that you will see blood dripping here.
Anapokuwa ananyonya pale, utakachogundua utaona damu inadondoka kwenye mdomo, alafu anacheka, atachukua mwanao, wanaenda wanapewa, wanamsafisha mtoto, alafu anampatia mtoto jina, wa kiume tu.
Then she will smile. Then she will give you the baby. They go and clean the baby. Then they give the baby a name. Only for boys. So the boys must suck her breast.
Kwa hiyo wa kiume lazima anyonye titi lake.
What is that thing that come out of her breast?
Nini huwa kinatokea kwenye ile ziwa lake?
It's not milk.
Siyo maziwa, ni damu yake.
It's her blood. So all the young men that you see in this community, they drank her blood.
Kwa vijana wote kwenye kijiji hiki walinyonya damu ya yule mwanamke.
Number two, look at our young men.
Lakini cha pili, angalia vijana wote,
Do you see anybody driving big cars, doing this here?
kuna ambaye ana gari nzuri, Ambaye ndio maisha yetu, tunaishi kawaida, hatuendi mambo ya juu.
This is our life. We just live normal. We don't look for high, high things. And he said, Mama, you didn't tell me.
Mama, mbona hukuniambia?
He said, we are not supposed to tell.
Hatupaswi kuvisema.
Because why?
Kwa nini?
That is a secret we have for our community.
Hiyo ndio siri tuliyonayo kwa ajili ya kijiji chetu.
He said, but for your case, when she sucked your breast, she was happy.
Kwa nyinyi watoto, unaponyonya titi lake pale, alikuwa anafurahia, akasema atakuwa mkuu, lakini ukuu wake
Then she said, he will be great, but his greatness will be according to my decision.
utakuwa ni kulingana na maamuzi yangu mimi.
You are the first to get a job in an oil company.
Wewe ni wa kwanza kupata kazi kwenye kampuni ya mafuta.
That is why you see nobody here bothers, because they know your money will not last.
Ndio maana unaona hakuna mtu anayejali mambo yako, maana wanajua hela yako haitadumu.
Hear me, child of God.
Sikiliza mwana wa Mungu, kuna wengi mko hapa, unafanya kazi kwa bidii, pesa kweli inakuja kwenye mkono wako, ikifika hapa ile thamani huwa inapotea.
There are many of you here. You work hard. Money comes into your hand. But as the money touches your hand, the value vanishes. You are asking yourself, I've seen money.
Unajiuliza maswali, mimi nimeona pesa, nimeona mamilioni zimekuja, siwezi kusema nimefanyia nini.
I've seen millions. How come I cannot tell what I do with money? It is not your fault.
Sio makosa yako.
The question is, what is the agreement that was entered before you were born?
Swali ni agano ni nini ambalo liliingiwa kabla hujazaliwa?
That is why tonight,
Ndio maana jioni ya leo, agano lolote ambalo ulikuwa sio sehemu yake, ambalo linakutesa leo, unayo haki ya kusema mimi sitaki mambo haya.
any agreement that you were not part of that is affecting you, you have the right to say, I disagree. Lift your right hand.
Inua mkono wako juu, inua mkono wako wa kuume juu, sema kila agano la kipepo
Lift your right hand. Say, any evil agreement in the name of Jesus, I disagree.
katika jina la Yesu ninakataa.
Now look at me here.
Niangalie.
So he came back to me.
Akanirudia,
So I took him on a series.
nikamchukua katika mafundisho ya muda mrefu, mafundisho ya mfululizo, tukafanya na maombi, tukafanya na maombi.
On a series. We did a prayer. To did a prayer. So I said to him, when it's getting to the 23rd,
Nikamwambia ukifikia tarehe 23 pale,
I want you to get me communion.
niletee meza ya Bwana, nitakupatia.
I will serve you. And I want you to carry your one more salary.
Beba mshahara wako mmoja
which is $11,000, and give it to God.
ambao ni dola 11,000, mpatie Mungu.
He said, "Sir, the money is not available."
Akasema, ndugu yangu, hela haipo.
I said, "Why?" He said, "As I'm talking to you now, if they pay me, the money has finished."
Nikasema, kwa nini? Nakwambia hapa sasa hivi, wakinilipa hela isha, ili nimelipa.
I said, "Look for it."
Nikamwambia haya.
He said, "Why?"
Akasema, Nikamwambia kazi yako?
I said, "You want your job? You want something?" He said, "Yes."
Unataka kitu fulani?
I said, "Look for it."
Katafute.
On the 23rd, he was able to convince his boss to give him money on the 24th.
Tarehe 23 akaja. Aliweza kuongea na bosi wake kumpatia pesa Tarehe 24.
He drank the blood and put the 1 month salary
Akanywa damu. Akachukua ile mshahara wake akasema, Baba, mimi siko katika makubaliano ya lile agano la uovu.
and said, "Father, I am not in agreement with that covenant. I have agreement with the blood of Jesus.
Nina makubaliano na damu ya Yesu.
As I sleep tonight, let that woman not appear.
Ninapolala usiku wa leo, hata yule mwanamke asitokee.
As I drink this blood, I refuse to drink the blood of an old woman."
Ninapokunywa hii damu, ninakataa kunywa damu ya yule kikongwe.
Then drink and sleep.
Akanywa akalala.
He did it.
Kweli akalala.
In the night, around 1 a.m., he noticed that the dream started coming.
Usiku kama kwenye saa 7 hivi, aliona kama vile ndoto ilianza Akaona mwanamke amekaa sasa, Akaona wanamleta sasa.
He saw the woman sat and he saw them bringing him. As he was getting closer, the woman said, "No, no, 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 no.
Alikuwa anamsogelea, akasema, ah, hapana, hapana.
Take it back.
Ah, wewe Rudishe Rudishe.
Take it back. Take it back. Take it back."
Rudishe.
They said, "Why? It's his turn to suck." No, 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 no. He can't suck again.
Huyu hapana, Amekunywa damu nyingine.
He has sucked another blood. Tonight, whatever blood your ancestors gave to a demon that is troubling you, as you drink the blood of Jesus, they will not see you again.
Jioni ya leo, damu yoyote babu zako waliopatia pepo inayokutesa, damu ya Yesu, hawatakuona tena, hawatakushika tena,
They will not hold you again. They will not touch you again. They will not fight you again.
Hawatakupiga tena.
Lift your hand, shout the blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Sit down. So he did it, Bishop.
Akafanya
And that night, he did it.
ule usiku hakunyonya tena ile damu ya yule mwanamke.
In the morning, he called me.
Asubuhi akanipigia, akasema nakutumia hela nyingi.
He said, "I'm sending my money." He sent the money.
Akatuma kweli pesa.
After he sent the money, then his mother sent for him to come.
Baada ya kutuma pesa, mama yake
That there's trouble.
Yes.
That there's trouble in the village.
Aha, mama yake anamwambia kama huku kijijini kuna
He said, "What happened?" He said, "Hey, they are charging our family to bring 7 white cows,
Akasema, hey, wanasema familia yetu watakao walete ng'ombe 7 weupe,
7 white rams,
walete kondoo 7 weupe,
7 white chickens
walete kuku 7 weupe kwa ajili ya kuleta amani kwa yule mungu wa maji kuu.
to appease the water goddess. Or else our family will be wiped away.
Vinginevyo familia yetu yote inakwenda kufutiliwa mbali.
So send the money.
Tutumie tu hela mwanetu.
And he called me.
Wakanipigia simu, tutume hela gani?
"Which money?" I said, "It's okay.
Nikasema sawa, usiwe na shida, tutawapa hizo ng'ombe.
Don't worry. We will give them the cows." So I called my boys.
Nikawapigia vijana wangu simu, nikawaambia tunakwenda kwenye vita ya kiroho.
I said, "We are going for a spiritual walk." They said, "Where?"
Wakasema wapi?
I said, "The place is in Bayelsa, in one of the riverine area."
Nikamwambia kule Bayelsa kule, kule maeneo ya mito kule.
So we left.
Kweli tukaenda vijana wangu, tukafika tu pale, tukaingia hotelini, tukachukua vitu siku 4, tukashikana mikono
We arrived. We checked into a hotel and we took 4 days. We will hold our hand. 4 days.
Siku 4 tuko tunaomba, tukanena kwa lugha kwa siku 4, tukachukua damu yetu tukaiweka wakfu, tukaenda kwenye familia.
We spoke in tongues. Then we took blood. We dedicated. We went to the family. I see every member of this family, we have a mission.
Kila kwenye familia hapa tuna kazi ya kunywa hii damu.
Drink blood. So they started drinking.
Wakaanza kweli kunywa, wakanywa, wakanywa, wakanywa.
They drank. They drank. They drank. After they drank, I told them, nothing will happen to you.
Baada ya kunywa, nikawaambia hakuna baya na
Take us to the river.
tupelekeni kule mtoni.
So that evening, they take us to the river.
Jioni ile tukapelekwa mtoni.
So I went there, stood.
Nikaenda pale kuelewa, nikasema,
I said, "You goddess of the river,
wewe Mungu mke wa huu mto,
I came in the name of Jesus.
niko hapa kwa jina la Yesu.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
You want blood?
Unataka damu?
I have blood.
Nina damu hapa.
You say you want cow?
Unataka ng'ombe?
You want rams?
Unataka kondoo?
You want chicken?
Unataka kuku?
I have blood. I said, "Give me the blood of Jesus."
Ninavyo hapa. Nipe damu ya Yesu.
I said, "Wherever you are, bring the blood.
Popote ulipo, kunywa damu ya Yesu.
Bring the blood.
Kunywa damu ya Yesu.
Bring the blood.
Kunywa damu ya Yesu.
Bring the blood. Bring the blood. Bring the blood.
Yesu.
And when I poured the water, the community started shaking.
Namwaga ile damu pale,
Oh, this man, he has finished us.
Nikasema jamani, huyu mtu katumaliza.
I left back.
Mimi nikaondoka.
I left back for 3 days.
Nikaondoka kwa siku 3.
There was heavy rain.
Palikuwa na mvua kubwa.
They have never seen that rain.
Hawajawahi kuona mvua ya namna ile.
Heavy rain for 3 days.
Mvua kubwa kwa siku 3.
Houses was going down.
Nyumba zilikuwa zinazama kwenye maji.
They called me, Apostle, you see what you have done.
Wakanipigia. Jamani mtume, ona ulichokifanya huku.
The goddess normally stop water, not to overshadow us.
Yule Mungu mke huwaga anazuia maji yasije na yasifurike, lakini leo ameondoa mkono wake.
But now, she has removed her hand. We are going to finish.
Tunakwenda kumalizwa.
And I said to them, the earth is the Lord and the fullness.
Nikasema kuwaambia, dunia ni ya Bwana na utele wake wote.
I said, this night, by that same blood, we stop the rain, we stop the water.
Nikasema jioni ya leo, kwa damu ile ya Yesu tutakomesha mvua, tutakomesha maji.
They say amen.
Sema amina.
As they were finishing the call, the rain started reducing and water started going.
Wamemaliza kupiga ile simu, kweli mvua ikaanza kupungua, maji yakapungua.
Till today, that community is liberated.
Mpaka leo kile kijiji
They have been free.
watu wamekuwa huru.
That my son now, he goes to Germany and come back.
Na yule mwana wangu anaenda Ujerumani kule, anarudi, kule nje, amejenga majumba, amejenga mahoteli makubwa.
He has built houses. He has built many hotels. He's now married and he has 4 children.
Sasa hivi ameoa, ana wana 4.
After this covenant will be broken this week.
Baada ya hili agano tutavunja wiki hii
What nobody has done in your father's house, you will be the first to do it.
na nyumba ya baba yako. Utakuwa kwanza kufanya, utakuwa kwanza kufanya.
You will be the first to do it. Stand on your feet and shout, I am breaking record.
Mimi useme navunja agano. Simama, simama.
Sit down 1 minute.
Haya, tukae tena.
So the house of the Rechabite, he said to them, you can build house.
Nyumba ya Warekabi, akawaambia, hamjengi nyumba nyie, hamwezi kupanda mbegu, hamwezi kupanda mbegu, hamwezi kupanda mbegu.
You can sow seed. You can sow seed. You can sow seed. Anytime they ask you to sow a seed, say, I don't have.
Kila wanapokuuliza upande mbegu, mwambie tu sina.
Because if you sow seed, you may sow to another spirit that is not part of us.
Maana ukipanda mbegu utapanda kwenye roho nyingine ambayo sio sehemu ya agano letu.
So they stop sowing seed.
Wakaacha kupanda mbegu.
No matter what you talk, they will not sow seed.
Hata kama waambie nini, hawatapanda mbegu yoyote, maana kuna agano pale.
Because that was a covenant. May I say to you here, many of us sitting here, we are not aware of the agreement that was entered before we were born.
Naomba nikwambie kitu hapa, wengi tulioketi mahali hapa wala hatujui makubaliano ambayo yaliingiwa kabla hatujazaliwa, hatuyajui kabisa.
We are not aware of it. We are living not aware that there is an agreement.
Tunaishi hatujui kama kuna agano.
Let me go end by saying,
Ngoja nimalizie kwa kusema,
whether you believe it or not,
amini au usiamini, ukweli ndo huu,
this is the reality. There is an evil agreement
liko agano la uovu kwenye familia yenu.
in your family. There's an evil agreement.
Lipo,
There's an evil agreement.
kuna agano la uovu kwenye familia yenu.
Any family where there was an idol worship,
Familia yoyote ambapo kulikuwa na kuabudu sanamu, kuna agano pale.
there's an agreement. If they have ever worshipped idol
Kama waliwahi kuabudu sanamu kwenye familia yenu, jua liko agano.
in your family, there's an agreement. Satan knows that for him to be bound to you and your family, he must enter an agreement.
Shetani anajua kwamba ili yeye aweze kuunganisha wewe na familia yenu, lazima aingie kwenye makubaliano, lazima kuwe na agano.
There must be a covenant. It is that covenant that he uses to hold you.
Ni hilo agano ambalo analitumia kukushikilia.
Anytime you want to go out,
Ukitaka kuponyoka pale, anasema unaenda wapi?
he said, where? By agreement with your ancestors, you have nowhere to go.
Kwa makubaliano kabisa na baba zako. Huna pa kwenda ndugu yangu, wewe ni wangu, wewe ni mali yetu.
You are mine. You belong to us. So you are in church, but you are wondering, why am I not getting miracles from God?
Kwa hiyo upo kanisani unashangaa, kwa nini jamani, mbona sipati miujiza kutoka kwa huyo Mungu ninayemwabudu?
Listen to me.
Nisikilize,
This is what you are asking.
hiki ndio ambacho umekuwa unakiuliza, hiki ndio ambacho umekuwa unakiuliza.
This is what you are asking. You know what you are asking?
Unajua unaulizaga nini?
It's like, for example, Mama, please stand up.
Ni kama kwa mfano, mama tafadhali simama, simama tafadhali, simama tu, njoo.
Come. Now,
Sasa mfano,
if she carries a pen
kama akibeba kalamu alafu akaandika tu
and write the thing she need and I need money for my hair.
vitu mambo anayohitaji Nataka hela kwa ajili ya nywele.
I need money for clothes.
Nataka hela ya gauni.
I need money for my cream.
Nataka hela kwa ajili ya cream yangu.
I need money for this and that.
Nataka hela ya kitu hiki na hiki.
Okay, then also I need money to buy food and other things.
Hiki na hiki na hiki. Nataka pia hela kununua chakula na mambo mengine.
This is a list of things I need so that I can come to church on Sunday and look good.
List ya mambo nataka ni haya, kuja kanisani Jumapili alafu nipendeze na mimi.
After she write it, then she now come to church.
Akishaandika mahitaji yake. Yes.
Then she come to church and give to bishop.
Alafu anakuja kanisani, anampatia askofu ile orodha ya mahitaji.
And say, "Bishop, these are the list of things I need.
Askofu, hii ndio orodha ya mambo ninayoyahitaji mimi.
So please provide so that I can look good on Sunday."
Tafadhali naomba tu nipatie ili nipendeze Jumapili hapa kanisani.
Do you think Bishop will answer?
Mnafikiri askofu anakwenda kujibu mahitaji?
Bishop will collect the list, look at it.
Askofu ataangalia ile orodha.
He will just shake head.
Atatikisa jamani.
What does this woman take me for?
Huyu mwanamke anafanya nini?
As what?
Yaani mimi kama nani?
What is my business with you that you write this kind of thing?
Mimi nina shughuli gani wewe nikupa mahitaji yako? Kama umeniandikia mambo yote haya nikupatie.
Ah, church members.
Jamani, waumini wa makanisani wana mambo mengi sana.
Church members. He says, okay, you can go.
Sawa, wewe nenda tu dada.
Not to offend her.
Sio kumfanya ajisikie vibaya.
As she goes, he will squeeze it, throw it in the trash.
Atamwambia nenda tena ataenda. Akachukua ile karatasi, akaitupa kule chini.
Isn't it?
Si ni kweli?
Si ni kweli? Si ni kweli? Kusema kweli. Asante. Now,
Sasa
it has been thrown in the trash, isn't it?
ile orodha inatoka katika dustbin kule.
Then while he's preparing message,
Anapokuwa anaandaa ujumbe sasa askofu, mama anakuja pale.
then Mama comes in. Sir, honey, are you busy?
Anaambia unajua, ani kwani una kazi nyingi sana?
Yes, dear, I'm busy.
Anaambia nina kazi na somo.
Please take this.
Akasema chukua tu hiyo orodha yangu kidogo hapa.
I need this thing now.
Nataka haya mambo sasa hivi.
So please check and give me. Let me go to the market.
Angalia tu unipatie, nataka kwenda sokoni.
Then he look at it.
Askofu anaangalia orodha, saluni hapa, kuna nguo, gauni, ya chakula.
A salon, hair, dress, food. Okay.
Sawa.
How much?
Shilingi ngapi?
Okay.
Ni sawa.
It's okay.
Sawa.
He opens the bag, brings the money, give to her.
Anafungua pochi yake, anachukua hela yote, anampatia mama.
She goes.
Mama anaenda zake saluni.
She's a woman.
Huyu ni mwanamke, si kweli?
She's a member of the church.
Ni muumini wa kanisani, si ndio?
She brought the list to Bishop.
Kaleta orodha ya mahitaji kwa askofu, akayachukua na mahitaji, akatikisa kichwa, akayakunja, akayatupa.
He collected it. He shook his head. He squeezed it. He threw it out. Another woman wrote the same thing, brought to him.
Na mwanamke mwingine tena akachukua kitu hicho hicho, akamletea askofu.
No question.
Hakuna maswali, akampatia pesa.
He gave the money. What is the difference between this woman and this woman?
Tofauti iko wapi kati ya mwanamke huyu na mwanamke huyu?
One different.
Mmoja tu ipo.
This one is in a covenant with him.
Huyu mwanamke yupo kwenye agano na yeye.
This one, no covenant.
Huyu hana agano.
So she has to look for somebody that she's in covenant with to ask for that thing.
Lazima atafute mtu ambaye ana agano naye aombe kitu hicho.
Do you get me now? Asante.
Umeelewa?
Do you get me now? So if you have not entered covenant with God,
Kama huna agano na Mungu, sikiliza.
listen to me. If you have not yet entered covenant with God, listen to me.
Kama hujaingia kwenye agano na Mungu, sikiliza.
You can be in church for 50 years, no tangible miracle.
Unaweza ukawa kanisani miaka hata 50, huna hata muujiza mmoja wa kuona, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wewe tayari uko kwenye agano na mtu mwingine, na Mungu anajibu watu kulingana na maagano.
Because in the realm of the spirit, you are already in a covenant with somebody. And God answer people based on covenant. When they were in Egypt, when they cried unto God, he remembered his covenant with Abraham.
Walipokuwa Misri, walipolia mbele ya Bwana, alikumbuka agano lake na Ibrahimu.
If there is no covenant, he will not remember.
Kama hakuna agano, hatakumbuka Mungu.
Stand on your feet.
Simama katika miguu yako.
Are you getting me now?
Unanielewa?
So the reason why God can't answer you is because there's no covenant.
Sababu kwa nini Mungu hakujibu bado? Kwa sababu bado hakuna agano.
Serious, no covenant.
Hakuna agano.
There is one covenant.
Kuna agano moja.
That covenant is not between you and God.
Hilo agano sio kati yako wewe na Mungu,
It's between your ancestors with a certain spirit on your behalf.
ni kati ya babu zako na roho nyingine fulani kule kwa niaba yako.
Do you know?
Je, mnajua watoto wa mama watakuja kwa askofu, wataomba pesa, atawapa.
Mama's children will come to him and request for money. He will give. Do you know why?
Mnajua kwa nini?
It is a product of their covenant.
Watoto wale ni matokeo ya agano lao, lakini watoto wake Hawezi kuchukua hela pale.
But her children can Cannot take money here. Huh? Are you getting me now? Do you know if her children is staying in the house
Mnajua kama watoto wako katika nyumba ile,
and they are happy in that house, if they are staying in the house and they are helping there,
kama wako katika ile nyumba na wana furaha pale, ni saa ya kulipa ada ikifika, askofu hawezi
and it's time to pay school fees, Bishop cannot leave their children and pay school fees to the children staying in the house first.
kuacha watoto wake wapumzike na alipe ada kwa watoto ambao wanakaa katika nyumba yake kwanza. Hafanyi hivyo,
He will pay for the children of the covenant.
atawalipia ada watoto wa agano, alafu baada ya hapo sasa watoto wengine watalipiwa ada.
Then after, the order. So Jesus said to the woman, it is not meet to give the bread of the children to dogs.
Yesu akamwambia mwanamke, siyo nyama, siyo vyema kuwapa mkate wa watoto kwa mbwa.
Are you in church? So your problem now is not sin.
Shida yako wewe,
Your problem is not sin.
shida yako sio
Your problem is there is a covenant.
shida yako sio dhambi, ni kwamba kuna agano.
But that covenant is not between you and God.
Hilo agano sio kati yako wewe na Mungu, ni kati ya baba zako wewe na roho aliyokuwa ameiamini kipindi hicho.
It's between your ancestors with whatever they believe. So you are in church.
Upo kweli kanisani, umeokoka kabisa, unamuuliza Mungu mambo ambayo ni madogo na hajibu.
You are born again. But you ask God for things that are very small, and he doesn't answer. It makes you start thinking, is God a liar?
Inafaa udhani kama Mungu ni mwongo.
Very small things.
Mbona mambo ni madogo unayomuomba?
How can you, born again, you are in church, you can't get a job?
Inawezekanaje wewe umeokoka, upo kanisani, huwezi kupata hata ajira, lakini kuna wasioamini watoto wako wao wanachagua ajira ya kufanya.
Yet there are unbelievers. They are choosing their jobs. How can you, a child of God, you speak in tongues, you go for an interview, and they disqualify you, and they give it to an unbeliever?
Inawezekanaje wewe, wewe mwana wa Mungu unanena kwa lugha, unaenda kwenye ustahili na wanakwambia hustahili, wakamfanyia vyema kwa asiamini.
You came back wondering, is this truly God?
Unashangaa, kweli yuko Mungu jamani?
There is God, but there is no covenant.
Yeye yupo, lakini hakuna agano.
The one he sees.
Agano ambao analiona.
For example,
Mfano, kwa mfano, kama
if I come to Mama
nikija kwa mama nikawa naongea tu na mama,
and I'm talking to Mama, can I borrow Mama?
naweza kumchukua mama kidogo, naweza kumchukua mama kwa ajili ya usiku moja, usiku tu na wazima kabisa, nataka tu nimwazime.
Can I borrow Mama for 1 minute? Just borrow. Money borrowing. If I come hold Mama and we are going and we are talking, and then we'll stand there, Mama.
Nikimchukua mama alafu tunaenda tunaongea tu, mama, mama yangu jamani, unajua mama, njoo niletee zawadi.
Oh, my Mama. You know, Mama. Then I say, you come. Bring that gift. They bring it. They bring the gift.
Wanaleta zawadi, wanaleta zawadi, nampatia mama.
And then I'm putting on Mama. Then he looks at me.
Baba ananiangalia, anasema niambie, upande wangu mmoja hapa utapokea kisu,
Tell me, one side of me will receive a knife. Because why?
maana
I am talking to somebody that they're in covenant.
ninaongea na mtu ambaye yuko na agano na ambacho nataka kufanya, ambacho nataka kufanya yeye.
And I'm trying to do what he should do. So God cannot do what he knows.
Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya ambacho anajua kama akifanya, shetani atamshtaki.
If he does, Satan will accuse him. Mama, thank you.
Mama, asante.
Bishop, asante.
Askofu,
Safe, eh? Thank you, thank you. Are you with me here?
uko na mimi hapa?
Look at me here.
Niangalie tena.
Satan is called.
Shetani
Is called in Revelation.
anaitwa kwenye Ufunuo,
He's called the accuser of the brethren.
anaitwa mshtaki wa ndugu.
How is he accusing you?
Anakushtaki wewe na nini?
When you kneel down and pray, Father, I'm born again.
Ukipiga magoti ukawa unasema, Baba, mimi nimeokoka, lakini sasa
Now, please, I need a good job.
Baba, ninaomba kazi nzuri.
Give me a job.
Baba, nipe tu kazi, nitakutukuza kweli.
I will glorify you. So when God says, okay, I've heard you.
Mungu anasema nimesikia.
When he wants, Satan will now go before God.
Akiwa anataka kutoa, shetani naye ataenda mbele zake, mbele ya Mungu.
Because the Bible says he will accuse us day and night.
Biblia inasema anatushtaki sisi usiku na mchana, kila siku, kila mchana na usiku anaenda mbele za Mungu akiwa na jambo moja tu,
So every day, every night, he's going to God with one thing, accusing us.
Anytime you pray and God want to answer, he come with accusation.
Kila uombapo Mungu atakujibu. Anaenda pale na mashtaka. Anasema jamani, utamjibuje yeye?
You can't answer her. Why? Check her family.
Angalia familia yake pale.
You know they have covenant with me.
Unajua wana agano na mimi eh?
They have no covenant with you.
Hawana agano na wewe.
Can you go to somebody's house and start feeding his children and his wife without first asking him?
Utaenda kwenye nyumba ya mtu kweli kuanza kuwapa watoto wake chakula na mke wake yuko bila kumuuliza yeye kwanza?
So now, those covenant we have, I'm still in control.
Sasa wewe, haya maagano yetu hapa bado yapo yanafanya kazi.
So leave them alone.
Wewe mwache tu.
So God said, I wish this person will know that there is an evil covenant that they can break out so that I can have the right to come to them and do something.
Mungu anasema, natamani huyu mpendwa wangu angejua kwamba kuna agano la uovu akilivunja ili mimi nimchukue niwe na haki ya kuwajilia na kufanya mambo.
Are you getting my teaching?
Unanielewa mafundisho yangu?
That is where Satan is making God not to answer our prayers.
Hapo ndo shetani anapomfanya Mungu asijibu maombi yetu, anatushtaki tu.
He's accusing us because our ancestors enter agreement with him ignorantly.
Mababu zetu waliingia kwenye maagano na yeye bila kujua, lakini wiki hii tunayo haki ya kuyakataa maagano na kuvunja maagano.
But this week, we have the right to disagree and break the covenant. Are you ready? So now, we will do prayer.
Kwa hiyo sasa tutafanya maombi na tutakunywa damu, tutaenda nyumbani.
Then we'll drink the blood and go home. I will give you scripture for the blood.
Tutakupatia maandiko ya kunywa damu, tutaenda nyumbani.
Then we go home. Tomorrow, when we come, the blood will be at the door.
Kesho tukirudi hapa, damu itakuwa pale mlangoni, sio hapa mbele.
Not here. When you come, they will give you.
Ukiingia tutakupatia, utakunywa, utakunywa na watoto wako wote na mke wako na mume wako.
You will take. You will drink with your children, with your wife, your husband. Then you will enter, sit down, and begin to pray before the service.
Utaingia sasa, utakaa, anza kuomba kabla ibada haijaanza.
We want to show the devil that we also know that our right is here.
Nataka tumuonyeshe shetani kama na sisi tunajua haki zetu.
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
I will give you two prayer.
Nitakupatia maombi mawili.
You will pray.
Utaomba jamani, nasema tutaomba.
If you find somebody that can pray with you very well, get that person.
Ukiona mtu anakuomba na wewe vizuri sana, mshike mtu muombe naye.
But if you don't have anybody, separate yourself.
Ila kama hauna mtu kuomba naye, jitenge mwenyewe.
You must be very intense, serious with this prayer.
Lazima uwe na nguvu, lazima uwe serious na maombi haya.
Are you ready now?
Uko tayari?
Say, Father,
Sema Baba,
in the name of Jesus,
katika jina la Yesu,
there is an evil covenant
kuna agano la uovu katika familia yangu.
in my family. There are hidden evil covenant
Kuna maagano yaliyofichwa
that I do not know about.
ambayo siyafahamu,
But by this revelation,
ila kwa ufunuo huu
now I see
sasa hivi naona
why my prayer are not answered.
kwa nini maombi yangu hayajibiwi.
Any hidden covenant
Maagano yaliyofichwa
in my family
kwenye familia yangu
that is evil,
ambayo ni ya uovu,
as I pray,
ninapoomba
let that evil hidden covenant
hilo agano ambalo limefichwa la uovu
be broken by the blood of Jesus.
sio kwa damu ya Yesu,
I call the blood of Jesus
naitia damu ya Yesu
to help me
inisaidie
break every evil covenant.
kuvunja maagano ya uovu,
Every evil covenant
kila agano la uovu
in my family,
kwenye familia yangu,
Why has God not answered my prayer?
Mbona Mungu hujibu maombi yangu?
Why?
Kwa nini?
What have I done
Kwani nimefanya nini
that is not answering my prayer?
hadi hujibu maombi yangu?
What is the kind of sin I've committed
Kwani kuna dhambi nimetenda kama aone mimi nateseka?
that he sees me suffer? He says, my father, is this how you will father me?
Anamuona baba yangu, anaona mimi ambavyo nateseka, nalia mbele zako, mbona hujibu?
I cry to you. You can answer me. That covenant
Hilo agano halitasimama tena.
will not stand. Lift your hand and begin to thank him.
Inua mikono endelea kumshukuru sasa.
I want the worship song, worship to take us a worship, one worship.
Tupatie nyimbo moja ya kuabudu.
We worship him because we are breaking the covenant.
Taabudu maana anavunja maagano.
Take us one worship song.
Tupatie nyimbo moja ya kuabudu mahali hapo.
As we sing,
Tutakapoimba, maana tunaimba kwake yeye alitupatia ufunuo wa kuvunja kila madhabahu ya uovu, tembee katika ushindi.
because we are singing to him who is giving us revelation to break every evil covenant so that we can walk in victory. So lift your hand.
Inua mikono yako miwili juu sasa.
We sing in Swahili. Swahili, not English. Lift your hand. The reason because, see, I want us to worship for 1 minute.
Sababu ni kwamba nataka tuabudu kwa dakika moja.
Whatever song that's come to your spirit, release it.
Nyimbo yote unayoimba tuachilia.
Lift your hand.
Inua mikono yako tuweze kuabudu.
Say, Father,
Sema Baba,
as I worship you,
ninapokuabudu
answer me.
nijibu.
Support me.
Baba, niwezeshe.
Send your angels
Watume malaika zako
to help me
kunisaidia mimi
discover
kugundua
every evil hidden covenant
kila agano ambalo limefichwa
that I'm not aware of,
ambalo sina habari nalo,
but has been working against me.
lakini nafanya kazi kinyume nami,
That my prayer be not hindered.
maombi yangu yasizuiliwe
In the name of Jesus,
katika jina la Yesu.
I ask for mercy
Ninaomba rehema
and forgiveness
na msamaha
of any sin
wa dhambi yoyote
I have committed,
ambayo nimefanya,
whether in my thoughts
kwenye mawazo yangu
or on my lips
au kwenye kinywa changu
or by my actions.
au kwa matendo yangu,
I confess them.
ninakiri,
I receive forgiveness
napokea msamaha
because I believe
kwa maana naamini
with my heart
na moyo wangu,
and I confess with my mouth
ninakiri na kinywa changu
that Jesus Christ is Lord
kwamba Yesu Kristo ni Bwana
over my life.
maishani mwangu.
Therefore,
Kwa hiyo,
because he has saved me
kwa sababu ameniokoa
and forgave me,
na amenisamehe,
I receive
napokea
divine support
uwezesho wa kimungu
to help me
kunisaidia
this week
wiki hii
to break
kuvunja
every hidden covenant
kila madhabahu ya siri
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
As I lift my voice
Ninapoinua sauti yangu
to worship,
kwa kuabudu,
let heaven visit me.
acha mbingu initembelee.
Now lift your hands.
Inua mikono yako miwili juu.
Inanena mema. Damu ya Yesu
John chapter 6 verse 53.
Yohana 6:53.
Then Jesus said unto them, "Very, verily I say unto you, except ye eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, ye have no life in you.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, Hamna uzima ndani yenu.
Whoso eateth my flesh and drinketh my blood hath eternal life.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu Ana uzima wa milele, Nami nitamfufua siku ya mwisho.
And I will raise him up at the last day. For my flesh is meat indeed, and my blood is drink indeed.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha ukweli, na damu yangu Ni kinywaji cha kweli.
He that eateth my flesh and drinketh my blood dwelleth in me, and I in him.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami Hukaa ndani yake.
Father, as we drink your blood tonight,
Baba, tunapokinywa kikombe chako,
dwell in us.
Tunapewa kwetu,
Dwell in us.
Kaa ndani yetu,
Let us dwell in you
nasi tukae ndani yako Kupitia damu hii, Katika jina la Yesu.
through this blood. In the name of Jesus. Let's welcome Bishop.
Baba, karibu.
Usiku ule aliotolewa,
That night he was taken,
baada ya kuwa wamekula mkate,
after taking the bread,
alitoa kikombe akasema, "Twaeni mnywe kwa ukumbusho wa mauti yangu."
he took the cup and said, "Take this and drink the memory of my death."
Baba, ninatakasa na kubariki.
Father, I sanctify.
Naomba. Baba, ninabariki
I bless
kikombe hiki Tunapokwenda kunywea, tunakunywa damu yako Kama ulivyosema, Tukinywa damu yako, maisha yetu yatakuwa hai, Tutakuwa na uzima wako, Na lile agano la kale, agano kati yetu na roho zingine, litavunjika Na litakuwa agano jipya katika damu yako, Kwa jina la Yesu.
this cup. When you're going to partake, we are drinking your blood. As you have spoken. When you drink your blood, our lives will be alive. There will be your life. And the first covenant between us and other spirits, it will be broken. It will be a new covenant in your blood. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Wakati tunakunywa, basi utakuwa unakuja,
As we are partaking, you will come,
unachukua kikombe chako, unakunywa.
you will take a cup here,